Kwamba kulikuwa na rufaa yao, rufaa yao ilikatwa. Kwanza lazima muelewe vizuri, sisi kama chama tulishawafukuza wanachama na ikatangazwa baada ya kuwafukuza kwenye kikao cha kamati kuu. Baada ya kuwafukuza na ilishasemwa, mnajua, walikata rufaa na rufaa inakatwa kwenye baraza kuu. Baraza kuu likikaa litajadili rufaa yao, lakini tunavyozungumza hapa leo si wanachama wa Chadema. Baraza kuu likikaa litafanya maamuzi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa swala lao linasubiri baraza kuu na baraza kuu halijakaa. Kwa hilo liko namna hiyo. Lingine ambalo ulisema asema hilo ndio ilikuwa sijajibu. La nyongeza, kanyongeza John.
Umesema hamshiriki uchaguzi huu, mnawaelekeza wanachama wenu wakajenge chama. Unajenga chama wakati hujui kama lini utashiriki uchaguzi. Maana yake uchaguzi ni kipimo cha ujenzi wa chama. Sasa je, wahakikishie wanachama kwamba nendeni uchaguzi, acheni huu, kajengeni chama, alafu uchaguzi ujao tutashiriki. Otherwise maana yake ni kwamba wanachama wanaenda kujenga chama bila kujua kwamba tunaenda kujipima lini. Swali la pili la nyongeza, umesema mazingira yakibadilika mko tayari kwenda kushiriki. Ikitokea mazingira hayajabadilika, kwa sababu hata wakati mnasusia uchaguzi wa 2019 mlisema mazingira yakibadilika tutarudi. Sasa hakubadilika, mkarudi. Leo hii mmesusa kwamba mazingira ni mabovu, hatutashiriki uchaguzi. Ikitokea mazingira yamekuwa hivi miaka 5, chama hiki kitakaa bila uchaguzi? Au tena mtapiga kona tena mtarudi kwenye uchaguzi? Ndio swali langu, ndio hoja yangu.
Umemaliza?
Yeah.
Okay, nakushukuru kama umemaliza. Kwa hiyo nianze na la kwanza ambalo umeuliza kwamba wanachama waende wakajenge chama bila kujua watajipima lini. Nisikilize kaka. ANC ya Afrika Kusini, sio? Waliendelea kujijenga hata wakati walipokuwa wamefutwa. Sio tu hawashiriki uchaguzi, walifutwa kisheria. Na ikaonekana kwamba ni movement ya kigaidi, ikatangazwa dunia nzima, lakini waliendelea kujijenga na kuwa na nguvu. Na ANC hawakwenda kuomba kwa serikali ya makaburu kwamba sasa mtutambue. Ni nguvu yao ndio ilifanya serikali ya makaburu ikatambua kwamba kuna chama sasa kinaitwa ANC, hata kama walikuwa wamekifuta zaidi ya miaka 30, kilikuwa kimefutwa kabisa. Kwa hiyo ujenzi wa chama hautegemei uchaguzi unakuja lini. Sisi Chadema kazi yetu ni kujenga chama, ni kuunganisha Watanzania. Watanzania wakiungana pamoja wataamua hatima yao. Ndio kazi ambayo tutaifanya, na tutaifanya usiku, tutaifanya mchana, kuna uchaguzi, hakuna uchaguzi, tutaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo iko namna hiyo duniani. Siasa, watu ambao hawafanyi siasa kwa maslahi wanafanya hivyo. Na si Chadema hatufanyi siasa kwa kulenga maslahi. Tunafanya siasa ambazo zinatoa jukwaa pana la Watanzania kuweza kupigania haki zao. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na uchaguzi kujenga chama. Kwa na wanachama wetu kule hawaongozwi na uchaguzi kujenga chama, wanaongozwa na dhamira na itikadi ya chama ya kujenga jukwaa pana la kufanya Watanzania waweze kujikomboa. Kwa hiyo hoja nyingine unasema tumesema mazingira yakibadilika tunaweza kushiriki. Nimesema hivi kwenye swala la Buhigwe ni kwamba mtu ameuliza swali kwamba je, Buhigwe nako hamtashiriki? Nikasema uchaguzi ambao umeshatangazwa kwenye mazingira haya ya leo ni uchaguzi wa Muhambwe. Tunazungumza tushiriki uchaguzi wa Muhambwe kwa sababu ya mazingira haya tulionayo leo ambayo hayajabadilika kutoka na mwaka jana, na tunajua madhira ya mwaka jana, madonda ya mwaka jana hayajapona. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wa namna ile ile. Sasa Buhigwe kama mazingira yatakuwa yamebadilika, tutashiriki, kwa sababu sisi kama chama cha siasa, moja ya jukumu letu la msingi ni kushiriki uchaguzi. Sasa tunashiriki uchaguzi wa namna gani? Uchaguzi ambao unategemea kwamba mtu atapata haki.
Kwamba ukishinda utashinda na ukishindwa utashindwa. Hayo mazingira kama Buhigwe yatakuwa yamebadilika tutashiriki, kama yatakuwa hayajabadilika tutazungumza wakati huo. Sio kama unanifahamu? Sasa haitakuwa kuzunguka tena kwamba tumezungukia huku tumezungukia. Sisi tunazungumza kutokana na wakati uliopo na mazingira yaliyopo, na tumetoa mifano ya namna, na nyewe mnajua vizuri. Mwaka jana hakukuwa na uchaguzi. Mwaka jana hakukuwa na wizi wa kura wa kawaida. Mwaka jana kulikuwa na mapinduzi ya serikali. Kilichofanyika ilikuwa ni mapinduzi ya serikali. Sasa huwezi kufanya namna hiyo. Watu wamefanya mapinduzi kabisa ya kuteka vituo, ya kuleta kura kwenye vituo hadharani, kufukuza mawakala, kujaza, unajaza matokeo ya kura unazotaka wewe hata bila kujali wangapi wamepiga kura. Kuna majimbo ambayo mgombea urais wa CCM alipewa kura 100,000 zaidi ukijumulisha kura za mgombea ubunge wa CCM, wagombea ubunge wa upinzani wote, ukijumulisha mgombea wa urais wa CCM ana kura 100,000 zaidi ya hao. Sasa unaangalia hivi, huyu mpigishaji wa kura alikuwa anagawa kura za urais tu wa CCM na kura zingine hagawi. Ulikuwa uhuni wa wazi. Sasa huo uhuni sisi hatuwezi kuendelea kufanya kazi ya uhuni wa namna hiyo. Tunadhani hii nchi ni yetu wote, lazima tutengeneze barabara liwe sawa. Ni hicho.